Mtazamaji wa Saim BMG. So leo tupo katika kambi ya Makabe Hasira. Leo kuna mtanage mkali kati ya Makabe na Baraka Mosa. Tutakwenda kuongea na kocha kama unavyomuona anatumia msosi hapa ili aweze kutuambia mawili matatu ambayo ameiandaa kuhusiana na mechi yake ya leo. Kocha, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Naona anatumia tumia.
Ndio.
Maandalizi ya ligi hii ya watoto wa wadogo Cup yako vipi kwenu?
Maandalizi ni mazuri, tupo vizuri, hakuna majeruhi, tumeongeza wachezaji, morali upo, kila kitu ni vema.
Oh, siku ya leo nimeona tofauti kabisa na vile ambavyo mnavyokuaga na kocha mwenzio. Nimejaribu kuangalia wachezaji na nini, lakini nimebatika tu kukuona kocha wewe mwenyewe. Hii ni nini ambacho kimeweza ku happen hapa katikati mpaka kocha akashindwa kuonekana hapo?
Kocha amebana. Amebana. Kubana kwake ndipo ambacho kumesababisha siwe na timu. Najua ndio hivyo.
Na nini ambacho mmekiandaa mnaona kitakwenda kuwa na mabadiliko makubwa tofauti na ligi ambayo imeweza kupita hapa nyuma?
Mabadiliko ni mengi. Kwanza discipline ipo kwenye timu. Lingine kulingana na wewe mwenyewe jinsi unaona jinsi wachezaji walivyo.
Ya, naona.
Yeah. Lazima mambo ni mazuri tu.
Na nini ambacho unaambia mashabiki wa Makabe Hasira?
Kitu ambacho naweza kuambia mashabiki ni kwamba wategemee ushindi kwanza leo. Lazima pointi tatu tutazichukua, lakini tujue kwamba kwenye mchezo kuna matokeo matatu, kuna kufunga, kwenda sare na kupigwa. Yote ni matokeo, lakini sisi dhamira yetu ni kupata ushindi zaidi.
Okay, neno moja kwa ajili ya wana Sai TV.
Neno ambalo naweza kaongea ni kwamba muwe nafuatilia na kuhoji watu kupitia mazoezini, sio hapo kwenye kambi zaidi sana.
Yeah.
Yeah.
Hivi tunaweza tukaona baadhi ya wachezaji ambao tukazungumza nao kuhusiana na mechi ya leo?
Yaani sitoe mchezaji yeyote aongee. Ikiwa ni kuhojiwa atahojiwa baada ya mechi basi.
Tulitaka kujua ni nini ambacho tofauti ya wachezaji ambao mmewaandaa na tofauti ambayo wachezaji walivyocheza ligi ya Kasa Cup na kutokuweza kupelekea wao kushindwa kabisa kutoka kwenye mchezo ya 16 bora. Nini ambacho kiliwafanya wao waweze kuondoka? Hicho ndio kitu ambacho tulitaka tujue kutoka kwa wachezaji wako.
Ni matokeo ya mpira tu, matokeo ya mpira, lakini wachezaji ni wale wale na morali ni ule ule. Na siwezi kusema kwamba kilichosababisha hivi vingine, hapana. Kile ambacho kilichopita kilipita. Tunajenga yako ambayo yanakuja mbele basi. Na mbele ni mechi ambayo tunacheza leo basi. Ndio.
Ni mara ngapi ambayo mmekutana na timu ya Baraka Mosa na mkachukua ushindi mara ngapi?
Baraka Mosa rekodi mimi takwimu za rekodi zenyewe mimi sifahamu zaidi sana. Lakini najua kwamba sisi tunawadai basi.
Kama goli ngapi?
Sisi kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba sitegemei kuhusu magoli bali Rekodi inacheza.
Rekodi inacheza.
Lakini unajua kwamba wanaoweka rekodi ni watu na ambao wanaotoa rekodi ni watu. Ndio.
Okay. Nafikiri kwenye kundi yenu mna timu ambazo mlikutana nazo katika kundi ya Kasa Cup, na moja kati ya timu ambayo iliweza kufanya nyinyi kutokuendelea na mchezo ni Asku, na tena mmekutana nayo. Vipi, mmejiandaa vipi na dhidi ya Asku?
Ni mechi nzuri, ni mechi nzuri. Tunajua sababu kilichosababisha sisi tuondolewe, na kile ambacho kilichosababisha sisi tuondolewe tayari tumesha kufanyia kazi na tunaendelea kufanya kazi kulingana na michezo jinsi ilivyo. Lakini siwezi kuongelea zaidi sana kuhusu mechi ya Baraka Mosa ya Asku kwa sababu bado ipo mbeleni. Bado na focus kuhusu mechi ya Baraka Mosa. Lakini kuhusu hiyo mwingine mechi mtanioji baadaye wakati utakapokuja.
Lakini nafikiri umeitazama mechi ya jana ya Asku na D1 Umoja.
Ulivyocheki mchezo kwenye ile kundi lenu hizi timu mbili, na hivi ambavyo unavyopangilia kikosi chako na mazoezi ambayo uliweza kufanya na timu yako, je, unajipa tumaini ama una uhakika wa kuweza kupasi katika kundi lako?
Matumaini yapo tena 100 kwa 100, lakini kwa jinsi nilivyoona mechi ya jana, timu zote zinacheza, wacheza vizuri tu, lakini kuna baadhi ya mahitilafu, na katika yale mahitilafu ambayo niliyoyaona ndipo ambayo mimi nitakapofanyia kazi zaidi sana. Ndio.
Bana, muda wote ulikuwa na Simon BMG na nilikuwa naongea na kocha wa Makabe kuhusiana na mechi ya leo. Bana, hatuna la ziada. Bye bye.